Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzi lkhalqi wa ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi almuntajabin, wa ba'd. Yaqulu azza min qail fi muhkami kitabihi: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Jana tulimzungumza Bibi Fatima, tukaonesha baadhi ya fadhaili zake, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kumzungumza Nana Fatima kama anavyostahiki kuzungumzwa, kwa sababu kuna riwaya kutoka kwa Imamu Ridha alayhi salam inayosema kwamba nahnu, sisi aimma, maimamu, ni hujjatullahi ala alkhalq, sisi ni hujja ya Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Wa Fatimatun hujjatullahi alaina, ama Bibi Fatima yeye ni hujja ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi. Sasa ikiwa namna hiyo, ni nani atakayeweza kumzungumza na kumweleza fadhaili zake kama alivyo? Bila shaka hakuna. Lakini jana tulijaribu kuzungumza baadhi ya fadhaili zake, kisha kwa kuwa maudhui ilikuwa ni Mwana Fatima ruwaza njema, kielelezo, tukatagua jana kuzungumza umuhimu wa kitu kinachoitwa elimu, kusoma. Na ikiwa umekuwa ni msomi, kusomesha, uzito wake na faida yake. Lakini yataka ieleweke kuwa ile elimu yenyewe ili iweze kunufaisha na kuzaa matunda na kumfanya mtu awe atakuwa na thamani, ni lazima iwe itakuwa ni elimu ambayo imetoka katika misingi na mafunzo ya Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sababu elimu hii ya Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume ni elimu safi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ilmu laduni, ni ilmu ambayo haiwezi kupambanuka na mwenye nayo. Ni ilmu ambayo kwamba ukifuata utakwenda mpaka katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile maana ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza akasema, an-nadhuru ila wajhi al-alim ibada, kuangalia tu uso wa msomi, uso wa mwanachuoni ni ibada, si elimu yoyote. Ikiwa elimu itakuwa intoka katika misingi mingine tofauti na muongozo wa Bwana Mungu na Bwana Mtume, au mwenye kuisoma awe ameisoma elimu ile Kwa malengo mengine mbali na Mungu na Bwana Mtume. Kwa mfano, mtu asome atafuta jaha, asome atafuta dunia, asome atafuta kuwekwa mbele kila anapokwenda. Elimu kama hii badili ya kumfanya mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu, itamfanya mtu awe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale Bwana Mtume anaposema man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da, yoyote anayezidi elimu, maarifa, lakini akawa hazidi uongofu, haongoki, basi hazidi yeye ila kila siku na kila wakati yuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma katika tarikh takuta wako watu walokuwa na elimu lakini haikuwafaa kitu elimu yao, kwa sababu haikutoka katika misingi sahihi, haikutoka katika matumbuko ya kisawasawa. Some Balaamu bin Ba'ura. Hata Ghazali, al-Imamu Ghazali katika Minhaji Salihin pia amemzungumza mtu huyu. Ni mwanachuoni, ni msomi, alikuweko wakati wa Banu Israili. Yasemekana muarikhina wasema ilikuwa anapoeka darasa wale wanaokuja kumsikiza yeye ni wanavuoni, ni wasomi, kwa kuandika moja moja katika yale ambayo kwamba yeye wayazungumza wao hawayajui, ili kifika mahali wakiondoka vitupa vya wino vimekauka. Mbali na hapo akawa ana na ismullahi al-a'zam aombalo, lakini zote ilmu yake na ismul a'zam mwisho wake alipigiwa mfano akawa ni kama mfano wa mbwa. Ukimsukumia fimbo, ukimfukuza akiwa yuenda mbio atahema, na ukimziwia pale mahali alipo ataendelea kutoa ulimi akihema. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wape habari yule ambaye kwamba tulimpa aya zetu, tulimpa dalili, tulimpa elimu, akajivua. Faatba'ahu shaitanu fakana min alghawin, shetani akamfuata akawa ni mwenye kupotea. Mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Mwisho aya inazungumza namna hiyo. Ni elimu, lakini haikuwa ni elimu iliyokusudiwa Mungu. Na baadhi ya wanavyuoni wasema lau kana alilmu min duni tuqa, elimu lau ingelikuwa bila ya kumwogopa Mungu ni sharaf, basi lakana afdala khalqillahi Iblisu, shetani ndio angelikuwa ni kiumbe bora basi mbele ya Mungu. Ana elimu nyingi sana, lakini elimu yataka iwe ni elimu ambayo itakuongoza ikupeleke katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni elimu ambayo itakuongoza ikupeleke katika kuwatumikia viumbe vya Mwenyezi Mungu, kuwanufaisha viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati hono elimu kama hii itakuwa ni elimu yenye kukuweka karibu na Mungu, yenye kukufaidi na kukufaa duniani na kesho akhira. Sasa tunaposema tumuige Nana Fatima katika wangwa wa elimu, ni lazima tujue ni elimu gani, na ni lazima tujue tutaisoma kwa kina nani. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijs ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nataka kuondolea uchafu muwe safi, kwa sababu chochote kitakachotoka katika kitwa kilichokuwa safi kitaendelea nacho kuwa ni safi.
Na chochote kitakachotoka katika kitu ambacho kwamba kimejaa uchafu ndani, bila ya shaka hata kiwe ni kisafi ni kizuri namna gani, kitaathirika na uchafu ule ulioko ndani. Leo tutukue mfano maji safi mazuri, lakini uyatie katika tupa ambayo kwamba ndani kuna vumbi au kuna uchafu. Utakapoyatoa maji kama yale ukayatia mahali pengine, yatakuwa bado ni masafi au yashachafuka? Bila shaka yashachafuka. Kwa hivyo elimu inayotoka katika misingi ya Ahli Baiti Rasulillah inakuwa ni elimu safi, ni elimu iliyotoka mahali ambapo kwamba pastahiki watu kutukua elimu na mafundisho. Lakini ikitoka mahali pengine ambapo kwamba papingana, penda kinyume na mafunzo na mafundisho ya Ahli Bait, haiwezi tena kuwa elimu ile itakuwa ni sawa na elimu iliyotoka katika nyumba ya Bwana Mtume. Kisha kitu kingine ni imani. Bibi Fatima ni kielelezo katika imani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
azungumza asema, inna ibnati Fatima alayha salam, binti yangu Fatima, mala Allahu qalbaha wa jawarihaha, Mwenyezi Mungu amejaza moyo wake na viungo vyake imanan, imani, ila mushashiha fafaraghat li ta'ati llah. Imani imemjaa kwenye moyo, kwenye viungo, kwenye mishipa yake, duhu lake, mpaka imemfanya awe hana lingine isipokuwa ni kukaa faragha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio moja katika athari za elimu. Kwa kadiri ya elimu inavyokupa nuru na mwangaza, ndivyo inavyokupa nafasi ya kukaa kumtii na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatumikia viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linalomridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu baada ya mtu kutekeleza yale ambayo kwamba ni wajibu kwake kama kuutia furaha moyo wa mwenye imani. Je, unapojitolea ukawatumikia waumini kwa uwezo ulionao, kwa maarifa ulionao, utakuwa karibu vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Bibi Fatima katika imani, elimu, yeye ni ruwaza njema na ni kiigizo chema kinachostahiki kufuatwa. Riwaya nyingine yapokewa na Al-Imam Hasan, mtoto wa Bibi Fatima, asema raaitu ummi Fatima alayha salam, nimemuona mamangu Fatima, qamat fi mihrabiha lailata aljumaa, amesimama katika mihrabu yake yuwaswali, yuwamnyenyekea Mola wake usiku wa kupambaukia Ijumaa. Lam tazal raki'atan wa sajidatan hatta nfajara umudu subh, hakuwata kurukuu na kusujudu mpaka alfajiri ikachomoza. Al-Imam Hasan apokea riwaya, azungumza, asema alimuona mamake mwana Fatima, amani ya Mungu imshukie, amesimama katika mihrabu yake usiku wa kupambaukia Ijumaa, hakuwata kurukuu na kusujudu mpaka alfajiri ikatokeza. Kisha asema wasamituha tad'u lilmu'minina walmu'minati watusammihim watakthuru duaa lahum wala tad'u linafsiha bishaiin. Hapa sasa namsikia mamangu Nana Fatima awaombea waumini wa kiume na wa kike Mungu, akiwataja kwa majina na akifanya wingi wa kuwaombea dua, na yeye mwenyewe akawa hajiombei chochote. Akumbuka katika qiyamul layl waumini 40 kama tunavyoambiwa katika vitabu vyetu vya fiqhi, yataka mu'min ainuke usiku awakumbuke waumini 40 aweze kuwataja kwa majina, kuwaombea Mungu, na ina athari kubwa. Lau utajifundisha tabia hii, utakuja kuta wale unaowaombea Mungu wote nyoyo zao wakionana na wewe wana bashasha, wana furaha kwa athari ya yale unaoyafanya kuwafanyia wao, na wao hawajui kama wewe wafanyia. Lakini amejisahau yeye mwenyewe akawa hajiombei. Qultu laha, nikamwambia ya umma, e mamangu, lima la tad'ina linafsika kama tad'ina lighairik, kwa nini hujiombei na wewe kama vile unavyowaombea wengine? Mbona wafanya hivi? Qalat, akasema Nana Fatima, ya bunayya, ewe mwanangu naimpenda na kumsikitikia. Aljaru thumma dar, kwanza jirani kisha ndiyo nyumba. Haya ni mafunzo, tuyatukue mafunzo kama haya tuyatie katika majumba yetu, tuwafundishe watu wetu. Na ikiwa wewe utakuwa na tabia ya kuwaombea watu kwa majina yao usiku, umeamka kuswali, bila ya shaka utajizowezesha na tabia ya kuwatumikia watu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na ahlu baiti rasulillahi na waja wema wote, moja katika kazi zao mzuri na mzito ni kuwatumikia viumbe vya Mwenyezi Mungu, hata wale ambao ni waumini, hata wale ambao kwamba ni wapinzani, hata wale ambao kwamba hawataki kukubali haki na ubatil, lakini wakipambana na akhlaqi na tabia za ahli albayt huwa washangaa. Kwa mfano Al-Imamu Ali Zainul Abidin
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
aingia mahali watokea watu, mtu ainuka yuwamtukana, yuwamvundia heshima, watu wa wakali yuwawaziwia, kisha yuwatoka yuenda msikitini. Yule bana yuwaambiwa yule uliyemkosea heshima ni fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, ababaika, atoka mbio kwenda kuomba msamaha, wapambana kwenye mlango, amwambia nisamee, amwambia usijitie wasiwasi, mimi natoka kuswali rakaa mbili, lengo na makusudio ni kukuombea wewe maghfira kwa yale uliyoyafanya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo kingine ambacho kwamba twafaa tujifundishe ni imani. Elimu bila ya imani haina maana yoyote, na imani ndicho kitu kinachomjenga mtu kikafanya ile elimu yake iwe ina maana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza kuhusu iman, kuna aya inayosema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli wenye imani si wengine, ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu, jina la Mungu likitajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hutaharak, nyoyo zao huingia hofu, nyoyo zao hubabaika.
Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani yao huzidi, na siku zote wao wamtegemea Mungu. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sasa hapa Mungu asema waumini nyoyo zao hubabaika na zikaingia dhiki na hofu anapotajwa Mungu. Lakini kuna mahali pengine Mungu asema ala bidhikrillahi tatmainnul qulub, anapotajwa Mungu nyoyo hupata utulivu, matumaini na amani. Sasa aya hizi mbili tutazifanya vipi zikubaliane? Huku moyo wababaika na huku moyo watulia. Kila moja katika hii aya ina mahali pake. Mu'min anapokuwa ana imani na akawa amesimama ataka kufanya jambo ambalo ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, yuko katika hali ambayo kwamba si mzuri, anapotajiwa jina la Mwenyezi Mungu basi hungia hofu moyo wake, akababaika, ikawa itakuwa ni sababu ya kuyawata yale mabaya anayotaka kuyafanya. Na wako watu lau ataka kukufanya jambo au kukuambia jambo ukamwambia mimi namwatia Mungu, utamuona yuko tayari kukuangukia. Sasa bwana, ikiwa tuyamalize bwana, sitie mambo ya Mungu, yule ni alama ya kuwa ana imani. Yani neno la Mungu, mafundisho ya Mwenyezi Mungu yakitajwa mbele yake humtoa, yakamziwia kufanya maasia au mabaya ambayo kwamba alikuwa ataka kuyafanya. Kwa sababu mtu akiwa ni Muislamu, akiwa ni mu'min, hajawa ni maasumi, aweza kumkosea Mwenyezi Mungu, aweza kupotea kwa bahati mbaya, kwa mughafala, lakini anapotajiwa jina la Mwenyezi Mungu atarudi nyuma moja kwa moja. Na hapa ala bidhikrillahi tatmainnul qulub, mwanadamu anapofika mahali mwenye imani akaona milango yote imefungika, hakuna mahali pa kubisha, kila analoliangalia aliona limeharibika, kila anapotizama aona hapaendeki, lakini akikumbuka tu kuna Mungu, akatajiwa Mungu, basi moyo wake pale pale huburudika, ukapata imani, akaweza kuelewa kuwa bado sijamalizika, iko nafasi ya mimi kuweza kuendelea kufaulu. Na siku zote huwa wamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo sifa ya waumini. Mahali pengine Mungu akiwaeleza waumini asema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, wenye imani kweli ni wale walomuamini Mungu wakamuamini na Bwana Mtume, kisha wasifanye shaka katika imani yao. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakawa tayari kujitolea kupigana jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli. Na Mwenyezi Mungu atuambia ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Hakuna wakweli wengine wakuwa pamoja nao ila ni Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha kuwa wewe umeweza kuwa na kitu kinachoitwa iman, umeweza kuwa na kitu kinachoitwa elimu, na umeweza kwenda katika barabara ya Ahli Baiti Rasulillah, basi wewe utakuwa ni mtu unayestahiki kupata shufaa ya Nana Fatima kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila ya elimu, bila ya imani, bila ya kuongozwa na muongozo wa Ahlul Bait, Hasa tukiwa tuko katika masiku haya tukimzungumza almar'atu annamudhijiyatu fil Islam, mwanamke ambaye kwamba ni kielelezo, ni ruwaza njema kwa Waislamu wote, pamoja na uchache wa umri wake. Wewe fikiria mtu alivyofika kiwango kuwa yeye yuwatabasam baada ya Bwana Mtume kumwambia wewe anta awwalu, wewe ndiye wa kwanza, mimi nikisha kuondoka utakayenifuatia. Yani baada ya kufa mimi, wewe baada ya muda mfupi na wewe utakufa uje kwangu mimi. Hili likawa ni jambo la kumfanya atabasam, ni jambo la kumfanya afurahike. Ni imani ya kiasi gani? Nani ambaye kwamba atakakufa? Nani ambaye kwamba watakutaka kufa atakakutajiwa haswa hizi habari za kufa? Wengi huzicha. Leo yeye kwa kiwango alichofika, ile Bwana Mtume tu kumwambia wewe ndiwe utakaye nifuata baada ya mimi kuondoka, ikawa ni sababu ya yeye kutabasamu, ikawa ni sababu ya yeye kufurahika, kwa sababu huu ulimwengu na viliomo ndani yeye kwake havina thamani. Kilichokuwa na thamani ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanavyuoni wazungumza wasema ile Bibi Fatima kwenda kusimama kudai Fadak ilikuwa si masala ya shamba la Fadak, ni masala ya khilafa. Ile Fadak ilikuwa ni ndia tu ya kufikia pale ambapo kwamba alikuwa yuwalenga, kwa sababu khilafa ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni jambo la umma, hawezi kutanazal, hawezi kushuka chini. Na watu wanaoishi katika ulimwengu wakiwa wana istiqama, wakiwa wana msimamo, wakiwa wana ukweli, huwa hawana hofu wala dhiki katika maisha yao. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla khawfun tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, wamemuamini Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama, wakawa na mwelekeo, wakaishi vizuri katika hunu ulimwengu. Inapofika wakati wa kufa, huteremkiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wale malaika wawapa wao bishara, musiogope, musiwe na hofu wala huzni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, tukueni bishara, furahini kwa ile pepo mulokuwa mkiagizwa siku zote. Lakini kwa takikana msimamo, baada ya imani na elimu, kisha kuwe na msimamo. Angalia Nana Fatima alivyokuwa na msimamo katika maisha yake, yaliyomkumba, mambo yaliyomkumba, ule ukweli na haki kutipuka ulitipuka katika nyumba yake, na uliendelezwa ukweli ule na mpaka siku ya Kiyama, na kizazi na wajukuu na watoto wake. Na ndio ile moja wanaozungumza baadhi ya ulama, asirru lmustaudaa fiha, ile siri iliyowekwa katika Bibi Fatima. Wengine wasema ni isma, wengine wasema ni lile jambo la Ahlul Bait, kila mtu asema lake. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema kule kuendelea na kubakia mafunzo ya Ahlul Bait katika ulimwengu, moja katika mchango mkubwa ni Nana Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo sisi watoto wetu, wake zetu, dada zetu, mama zetu, nyanya zetu, wanawake kwa jumla, ni lazima tuwe tutakuwa na mikakati Ya kuwafundisha mambo ambayo ni lazima wayajue. Ni lazima tuwaweke mbele, tuwafundishe, tusiwe na fikra za kuwaweka nyuma, tusifanye kama vile walivyokuwa wakifanya jahilia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi ala su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hivi ndivyo walivyokuwa majahili. Mtu akipawa habari kuwa amepata mtoto wa kike, alikiona ulimwengu umembadilikia, uso ukibadilika rangi ukiwa mweusi, hajui amziwie abakie na idhilali au amzike akiwa na roho yake. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwadhalilisha. Lakini Uislamu umekuja ukamtukuza mwanamke. Mmoja katika wanawake, kuna riwaya alizaa mtoto wa kike wakati wa Alimamu Jafaru Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kamwingia sikitiko na huzuni, kwa sababu yeye alikuwa tarajia mtoto wake wa kwanza awe dume. Akatoka akenda kwa Imam, akifika akaonekana hana furaha. Imamu akamuuliza, una nini, mbona wasikitika na kuhuzunika? Akamwambia, mke wangu amejifungua. Akamwambia, basi kama mke wako amejifungua ni jambo la kufurahika, mbona wewe huzunika? Sema mtoto wa kike. Akamuuliza, ummuitaje jina? Akamwambia, nimemuita Fatima. Basi al-Imam aliinuka akaterema, akamwambia, umemwita Fatima, umemwita Fatima, umemwita Fatima kwa furaha. Kisha akamwambia, ummuna, ni mama yetu huyo. Basi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
muheshimu binti huyo na mpende na usimsumbue, kwa sababu umemwita jina la mama yetu. Kwa hivyo sisi watoto wetu kwa kumpenda Bibi Fatima, kwanza hili jina tulifanye likuwe. Yule amwite Fatima, yule aite Batuli, yule aite Zahra. Kuna watu mashallah watoto wake wa kike wote, mmoja ni Fatima, mwingine ni Zahra, mwingine ni Batuli, mwingine ni Zakia. Yale majina ya Bibi Fatima yaenee. Na angalia katika maajabu ya Mwenyezi Mungu, kizazi cha Bwana Mtume kimeweza kuenea katika ulimwengu na kuwa kingi kwa baraka ya sura ya Al-Kauthar, inna a'tainaka Al-Kauthar. Na Al-Kauthar si mtu mwingine ni Nana Fatima alayha salam. Bila shaka mazungumzo juu ya Muhammad wa ali Muhammad, mazungumzo juu ya Bibi Fatima ni mengi na ni marefu, na kuyazungumza mazungumzo kama haya kuna ajira kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mambo yamefunikwa. Waislamu wamedhulumiwa, Waislamu wasikitisha kuwa wamepitiwa na miaka na miaka, hawawajui watu hawa. Hawajui Bibi Fatima amezaliwa lini, amekufa lini, ameishi vipi, alikuwa vipi, hawana habari. Al-Imam Hasan, Al-Imam Hussein, Al-Imam Ali, hawajui. Waendelea tu na maisha, na wao ni Waislamu, si makosa yao. Wale wenye kuwaeleza hawako tayari kuwaambia ukweli wa mambo, kwa sababu watakapowaelezea habari za watu hawa itabidi waeleze na habari za wengine ambao kwamba walifanya mambo kuhusu watu hawa. Sasa ili tusizungumze yale tukafika kule, tukate haya yasijulikane. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wala haula wala quwwata illa billah. Mpaka hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nitakoma. Ikiwa maneno yangu yana mwelekeo mzuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, yakiwa yana tofauti ni taksiri ya nafsi yangu, lakini ma aradtu illa al-islah, wala haula wala quwwata illa billah. Wa sayalamu alladhina dhalamu Ayya munqalabin yanqalibun wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun walhamdulillahi rabbil alamin.